Wako wapi wazee ambao watawaokoa watoto wao vijana kwa kuwafundisha maadili mazuri? Zamani ilikuwa mtoto wa kike hatoki ndani bwana, mama yuko tayari kumfanyia checking. Sio leo kampimishe tu ana maradhi gani, hebu jitizame na koa koa. Siku hizi zamani bwana kulikuwa kuna X-ray zilikuwepo nazo. X-ray ilikuwepo zamani. Ya mzee peke yake kumwangalia mwanawe kama yuko salama. Hebu njoo wewe, unatoka wapi, mbona umechelewa? Wazee wa zamani hapa wapo, anapeleka mkono kule. Ungali mzima lakini usije ukanihangaisha. Na baba anapewa ripoti, unajua siku hizi fulani kashaanza kuharibika. Kwa nini? Naona hayuko katika hali ya kawaida. Leo njoo mkamate mtoto, mwambie hebu njoo huku. Wewe kakupekua nani mzee, wewe fisadi wewe. Maadili hayapo, heshima hawana. Mama kimya, nimekoma, nimekoma mwanangu, msalie Mtume. Au unataka kufanya wanga wako uwe mwanga, na mama akitajua kuwa mwanga ndo kabisa abonyea kama mpira uliokuwa hauna pumzi. Hebu we. Usiogope wewe lawama, wataka kutengeneza, mlee mtoto katika maadili mazuri. Vijana zamani walikuwa hata vijana wa kiume, mpaka imekuja hivi sasa tu kuambizana, wewe kwenu saa 2 mshalala, nyinyi mmekaa kwa kuku. Lakini zamani vijana saa 2 wako ndani mwao, wanasomeshwa Qur'an, wanapata kidogo daresi, mambo mazuri. Zanzibar ilikuwa inakuja, imekuja kututoka tena sasa hivi. Watu walipoona sayansi na teknolojia, sasa tekelishatujia jamani, saa hizi tuko hali mbaya. Kijana unamkuta Mzanzibari bado ana hofu kijana. Unajua sasa kwamba huyu amelelewa katika maadili mazuri. Akiona wanawake pahala wengi anapita, anakwenda pembeni, hapiti kijana. Mwanamke akiona wanaume wengi hapiti. Na zamani ilikuwa hawajaanza kuvaa hijabu, lakini walikuwa na baibui ile ya nyuzi, halafu ina kibakizo kidogo cha kitambaa. Kwa hivyo akitembea mwanamama anapoona wanaume wengi anakiinua, anakirejesha pale pale. Alafu sasa hivi mnasema nikabu haramu, wakati wenyewe kumbe mlikuwa mnakubali kwamba ile ilikuwa ni hifadhi. Wakichukua kile mwanamama aonekana akichukua, alafu anakitupia mbele, alafu anapita mbele ya wanaume. Akishaona kashapita anakirejesha. Alikuwa hakufahamu tu hiyo ni nikabu, ilikuwa ni mavazi ya nikabu.